Ndugu zangu, majirani zangu, wana CCM, wana Chamwino, CCM oye! Kazi na utu. Nawashukuru, asanteni sana. Ndugu zangu, kama mnavyojua tumeanza kampeni zetu. Juzi nilizindua Dar es Salaam, lakini wakati na kuja zangu nyumbani nikaona nipite mkoa mmoja hapo katikati kabisa, Morogoro, lakini leo naanza Dodoma. Lakini kama ilivyosemwa hapa, nikaona nianze na nyinyi, nianze na ndugu zangu wana Chamwino. Lakini kwanza kabla kusema yote ni washukuru. Siku ile na kwenda kuchukua fomu, nadhani ilikuwa tarehe 19 mwezi huu kama sikosei, bila kujua wana Chamwino mlijikusanya nje ya geti pale Ikulu. Nilipotoka nikawakuta, nikasimama, tukasalimiana na mkanipa baraka zenu, nenda kachukue fomu. Na haikuwa baraka tu, mlinichangia na fedha za kulipia ile fomu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nahesabu au natilia maanani kwamba mmenipa baraka zote ndugu zangu wa Chamwino, kwa sababu baraka huanzia nyumbani, si ndio? Na ndugu zangu nyinyi mlinibariki kabisa kabisa, mimi nashukuru sana. Sasa kwa maana hiyo hiyo, wakati naondoka na waaga, naomba huku nyuma muendelee kuniombea mimi na mgombea mwenza, kwa sababu safari ni ndefu, tunazunguka Tanzania yote, inahitaji maombi, inahitaji dua. Kwa hiyo tunatarajia maombi yenu na dua zenu. Ndugu zangu wa Chamwino, najua mengi yamefanyika, lakini Chamwino kwa sababu ni nyumbani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mengi bado yanahitaji kufanyika. Nataka niseme kwamba nikizunguka humu, alhamdulillah, naona idadi ya watu inavyoongezeka. Kwa hiyo najua bado kuna haja ya kujenga mashule zaidi, kuna haja ya kujenga vituo vya afya zaidi. Sasa kwenye hilo niwaahidi kwamba tutakuja kuongeza vituo vya afya, tutakuja kuongeza vituo vya afya 10 na zahanati nyingine 5 ndani ya jimbo la Chamwino. Lakini pia najua kwamba tuna shida ya maji, lakini mbunge amesema mradi mkubwa upo. Nataka niwahakikishie tutahakikisha Chamwino yote inapata maji.